Vitu vitatu vinavyoamua utimiaji wa neno la kinabii kutoka kwenye kinywa chako. Vitu gani ambavyo vinafanya neno kutoka kwenye kinywa chako litimie? Nitakuelekeza vitu vitatu. Vitu vitatu. Twende. Jambo la kwanza ambalo Mungu analiangalia ili unabii wako utimie, ili unabii kutoka kwenye kinywa chako utimie. Jambo la kwanza, Mungu analiangalia neno lake kwenye kinywa chako. Neno lake kwenye kinywa chako. Neno lake kwenye kinywa chako. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu analiangalia neno lake kwenye kinywa chako ili alitimize. Analiangalia neno lake. Kwa hiyo unaweza ukatoa prophecy, ukatoa unabii. Ikiwa huo unabii hauja align na neno la Mungu, hauko sawa na neno la Mungu, huo unabii hautatimia. Maandiko yanasema Mungu analiangalia neno ili apate kulitimiza. So after prophesying, Mungu anakuja anaangalia neno. So haijalishi unabii uliotoa ni wa namna gani, Mungu akija analiangalia neno ndani ya unabii wako. Analiangalia neno ndani ya unabii wako. Na ndio maana tuna unabii wa uongo na unabii wa kweli. Unabii wa kweli ni neno la Mungu ndani ya kinywa cha mtu. Unabii wa kweli ni neno la Mungu ndani ya kinywa cha mtu. Na maandiko yanasema Mungu analiangalia neno ili apate kulitimiza. Paza amen. Paza amen. Jambo la pili, nguvu inayotenda kazi ndani yako. Nguvu inayotenda kazi ndani yako. Unaweza ukatabiri lakini kukawa na nguvu kidogo. Kwa hiyo utaona madhihirisho madogo. Unapotabiri ili kitu kiweze kutokea, inaamriwa na nguvu zako, uwezo ulioko ndani yako. You know, why are we fasting? Kwa nini tunafunga? Tunafunga ili kuhakikisha yule mtu wa ndani ana nguvu wakati wa kutoa matamko. Nilikufundisha mwanzoni kabisa nikakwambia hata watu ambao hawajaokoka, washirikina, kuna vitu waga wanavitamka ili waone vinatimia, wanafunga. Kwa nini wanafunga? Kwa sababu wanataka vitu vyao vitimie. Wanapofunga wanajirecharge, wanajiongeza nguvu. Nasema nguvu zako hazitapungua kwa jina la Yesu. Nguvu zako hazitapungua katika jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu na mambo makubwa mno, lakini atayafanya kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo hata kama ukiprophesy, atafanya kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. That's why kama mtu ambaye unatoa unabii, make sure unajicharge. Kuna wakati unapata muda unajicharge. Kwa nini unajicharge? Unajicharge ili unabii wako uwe na nguvu. Kwa nini unajicharge? Unajicharge ili unabii wako uwe na nguvu. Kile unachokitamka kisizuiliwe katika ulimwengu wa roho. Daniel alipofunga siku 21, hakufunga kwa sababu anataka. Alifunga kwa sababu ya maneno yake yawe na nguvu katika ulimwengu wa roho. Na hata maneno yake yaliposikilizwa, maandiko yanasema malaika alikuja kwa sababu ya maneno yake. Ila alizuiliwa kwa sababu gani? Ya nguvu alionayo. Ilibidi akae siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka siku ya 21. So the more unavyoongezeka na nguvu rohoni, ndivyo ambavyo utakuwa na uwezo wa kutamka vitu vikatokea. So you have to charge yourself. You have to charge yourself. You have to charge yourself. Umewahi kuona kuna mtu ambaye akitamka kitu instantly kinatokea? Akitamka kitu baada ya siku moja kinatokea. Akitamka kitu mara baada ya siku tatu kinatokea. Akitamka kitu akisema ndani ya siku mbili Kweli siku 2. Akisema ndani ya siku 4, kweli siku 4. According to the power that works inside. Kwa hiyo inategemea na kiwango cha nguvu. So neno lako la unabii unalotamka kuhusu maisha yako, unatamka kuhusu biashara yako, unatamka kuhusu ndoa yako, litatimia kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Sema amen. Lakini jambo la tatu, tabia ya mtoa unabii. Tabia ya mtoa unabii. Tabia yako inaweza ikacontradict unabii wako. Narudia tena, tabia yako inaweza ikakupinga kitu unachokitamka kisitokee. Your character, tabia yako, tabia yako. Kwa mfano, unakutana na Isaya, Isaya sura 6. Isaya alikuwa na tabia ya midomo michafu. Alikuwa ni nabii, lakini alikuwa na limitations katika kutoa unabii wake. Kwa nini? Kwa sababu ya midomo michafu. Alikuwa ni mtu mwenye midomo nini? Michafu. Angalia Isaya sura ya 6, nikuoneshe hapo. Isaya sura ya 6. Limitation of your character. Tabia yako inaweza ikazuia, inaweza ikablock kiwango chako cha unabii kutimia. Amen. Okay. Anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia. Nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa mdomo wako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? So now you can see kulikuwa na limitations ambazo zilikuwepo. Kuna mahali Isaya hawezi akaenda, kuna mahali Mungu hawezi akamtuma Isaya, kuna mahali hawezi akaisikia sauti ya Mungu kuhusu level fulani. Kwa sababu gani? Ya limitations of character. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa maandiko yanasema wazi ya kwamba Isaya tatizo alilokuwa nalo, alikuwa na midomo michafu. Alikuwa na midomo michafu. And this is a prophet. Ana midomo michafu. Limitation ipo kwenye kinywa chake. Mungu anataka amtumie kwenye certain dimensions, lakini kile kitu ambacho kinatakiwa kutumika kimechafuka. Now you can understand unabii wa Isaya ulikuwa na limitation. Maanake Mungu kuna level hawezi akamtumia Isaya. Kwa nini hawezi kumtumia Isaya? Kwa sababu ya limitation of character. Ni mtu mwenye midomo michafu, naye anakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Kwa hiyo baada ya badiliko la tabia, akabadilisha watu wanaokaa nao, akakaa na malaika, akabadilisha maneno anayoongea, akasikia maneno anayosikilizwa wanaoongea malaika, mtakatifu, mtakatifu. Baadaye anajigundua ya kwamba midomo yangu ni michafu. So now you can see kuna vitu ambavyo vinaweza vikazuia unabii wako usitimie. Jambo la kwanza nimesema ni vinavyoweza kulimit unabii wako usitimie. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Kama umekosa neno la Mungu kwenye kinywa chako. Namba mbili ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, kiwango cha nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Namba tatu, tabia ulionayo, mtoa unabii. Kwa hiyo unawezekana ukawa unatabiri, ukaprophesy, ukafanya hiki na kile, then ukakuta vitu havitokei. Kwa nini havitokei? Kwa sababu ya limitation of your character. Vitu hivi vitatu. Cha kwanza, inawezekana neno la Mungu alipo kwenye kinywa chako. Jambo la pili, inawezekana una nguvu kidogo ndani yako. Lakini jambo la tatu, tabia ulionayo. Kwa hiyo unawezekana ukatabiri ukasema mwakani majira kama haya, mwezi wa 6 ikifika nitakuwa hivi, then Unakuta neno la Mungu halipo la kusustain maisha yako kwenye hicho kipindi. Au unaweza ukakuta nguvu iliyoko ndani yako ni ndogo kuweza kukubeba kwenye hicho kipindi. Lakini namba tatu, unaweza ukakuta kuna limitation of character, kukawa na changamoto ya kitabia. So ukitoka kwenye haya maeneo matatu ukajiongeza kwenye viwango, utajikuta wazi Mungu anaanza kufanya vile ulivyovisema. Na ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu, kwa kadiri ulivyoomba na njaa yako ilivyo, Bwana aliweke neno lake kwenye kinywa chako. Bwana aliweke neno lake kwenye kinywa chako. Bwana aziongeze nguvu zake ndani yako. Bwana aziongeze nguvu zake ndani yako. Nasema Bwana aziongeze nguvu zake ndani yako. Na Mungu abadilishe kila tabia isiyotokana na yeye ndani yako. Bwana aumbe moyo mpya na tabia mpya ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Receive godly character. Receive godly character. In the name of Jesus. Every addiction be broken. Every addiction be broken. Every evil character be broken. Receive the word of God in your mouth. Receive the word of God in your mouth. Receive the power of the Spirit in your heart. Receive the power of Holy Ghost in your heart. In the name of Jesus. You are blessed beyond the measure in the name of Jesus. You are blessed beyond the measure in the name of Jesus. Umebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Unapoianza siku yako mpya, mkono wa Bwana unaenda na wewe. Fadhili za Bwana hazitaondoka kwako. Uvuli wa nguvu za Mungu hautaondoka kwako. Nenda ukapokee mkono wa neema siku ya leo. Kwa kadiri ulivyotabiri siku ya leo, maisha yako yamebarikiwa katika jina kuu la Yesu Kristo.